Mtazamaji, habari zilizotufikia hivi punde ni kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi na utenguzi wa mawaziri, ambapo amemteua Mheshimiwa Jerry William Silaa kuwa Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, akichukua mikoba ya Nape Moses Nnauye ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Kabla ya uteuzi huu, Mheshimiwa Silaa alikuwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Uteuzi mwingine, Mheshimiwa Rais amemteua Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Mrisho Kikwete kuwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Kabla ya uteuzi huu, Mheshimiwa Kikwete alikuwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Mheshimiwa Rais pia amemteua Mheshimiwa Deogratius John Ndejembi kuwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, akichukua nafasi ya Jerry Silaa aliyeteuliwa kuwa Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Kabla ya uteuzi huu, Mheshimiwa Ndejembi alikuwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, ambapo kwa sasa nafasi hiyo imechukuliwa na Ridhiwani Jakaya Kikwete. Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ametengua uteuzi wa Januari Makamba aliyekuwa Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Nafasi yake imechukuliwa na Balozi Mahmoud Kombo ambaye alikuwa balozi wa Tanzania nchini Italia. Katika hatua nyingine, amemteua Dennis Kwame Simba kuwa mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA. Kabla ya uteuzi huu, Simba alikuwa afisa mtendaji mkuu wa Shirika la Uvuvi Tanzania TAFICO na amechukua nafasi ya Eliakim Chacha Maswi ambaye ameteuliwa kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria. Mtazamaji, ili kuweza kupata taarifa mbalimbali usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata notification ya taarifa mbalimbali. Mimi ni Geoffrey Moses Kalinduka, Rais wa Nyakyusa TZ Tanzania, a boy from TK1.